Jina langu ukiniita Big Bomb hukosei. Yeah, mi ni mfalme wa burudani lakini pia ni rais wa watoto. Furaha yangu kubwa ni kukuona siku nyingine tena, ni kukutana nawe kwa wakati mwingine tena, tukiwa katika kile kipindi chetu kizuri cha Burufunzo, yani burudani pamoja na mafunzo, burudani pamoja na mafunzo. Mpaka kufikia hapa tulipofika siku ya leo, ni jambo la kusema kwa Mungu asante, na si kwa wewe tu au kwa mimi tu, ila kwa kila kiumbe kinachovuta pumzi ya Mwenyezi Mungu bila kulipia kodi wala bila kutoa pesa yoyote wala bila kutoa malipo yoyote. Ikiwa vipo viumbe au wapo waliotangulia mbele za haki, ikiwa wao ni wazuri kuliko sisi tunaoishi. Hivyo tafuta muda wako ukapiga goti useme asante Mungu kwa kuweza kunifanya niwe hai, niendelee kuvuta pumzi, niwe mzima mpaka nakuja kukutana na Uncle Martin kwa wakati mwingine tena. Jamani, hii ni Tabibu Television 116 ndio masafa ya kipindi chetu au channel yetu ya Tabibu Television. Siku ya leo Uncle Martin amekuja na kitu kipi? Amekuja na lipi jipya ambalo litakufanya useme wow, this is Burufunzo, yani this is burudani pamoja na mafunzo. Katika upande wa michezo, katika michezo ninakupeleka wapi? Sitaki tupoteze muda sana. Twende tukashuhudie.
Asante, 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 asante.
Tunaomba tumlete mgeni mwingine rasmi kwa ajili ya Moses. Naomba nikamchukue, hiyo nyimbo iendelee.
Pigieni makofi basi ya nguvu. Pigieni makofi Mose. Asante, asante. Sasa Mose, leo umemwona rafiki yako, alafu unaanza nini tena? Unaangaliaga katuni, yule anakuwekeaga katuni umjui. Akiwaga pale Tabibu unafurahi. Leo amekuja amevaa wigi, leo umemuona tena bado tabasamu. Na hebu mpigieni kwanza makofi na vigelegele. Pale Tabibu TV. Tuwapigieni makofi na vigelegele tena vya nguvu. Kana neno kidogo la kumwambia kesho na wewe, akasema kwamba sherehe yangu kipindi niko mdogo alikuja hanko. Karibu sana.
Asante sana MC. Mimi naitwa Uncle Martin. Hello! Mambo vipi? Uncle Martin ndio jina langu. Nimefurahi kwa kweli kwa siku ya leo kufika kwenye birthday ya mtu ambaye alikuwa ana kiu ya kuniona, alikuwa ananipenda, alikuwa ananionyesha upendo, ila sikuwahi kumuona. Nilikuwa nasikia taarifa tu napigiwa simu. Sasa niliposikia kuna birthday yake, nikaona sio vibaya nikija kwenye birthday ya rafiki yangu, uncle wangu, kwa sababu anaita Uncle Martin. Kwa hiyo kila mtoto ni uncle wangu. Kwa kweli nina furaha kubwa sana. Imekuwa ni birthday ya kipekee tangu nimeanza kuwa mtangazaji, tangu nimeanza kazi yangu sikuwahi kuhudhuria birthday ya mtoto yoyote. Kwa hiyo na mimi naandika rekodi.
Kwenye jalada wangu kwamba birthday yangu ya kwanza kuhudhuria ilikuwa ni uncle wangu ambaye anaitwa Mose. Mose, nina machache ya kukwambia. Kila mtoto, kila mtu, kila shujaa, kila mwanadamu unayemuona yupo duniani kwa sababu alizaliwa. Hivyo basi kila mtu ni muhimu, kwa sababu hakuna kilicho cha muhimu kama kuishi na bahati kama kuishi. Umepata bahati ya kuzaliwa, umepata bahati ya kupata wazazi. Leo najua ni mdogo, maneno haya unaweza usiyaelewe, lakini najua yatabaki kwenye kumbukumbu. Ukija kukua, naomba yakuwe kama misingi kwako. Wapende sana wazazi wako, waheshimu wazazi, kwa sababu tukiacha Mungu wetu aliye mbinguni, duniani nafasi ya Mungu imeshikwa na wazazi wako. Hivyo wapende sana, waheshimu sana.
Bwana, mambo yalikuwa ni fire. Mambo yalikuwa ni moto. Yaani sio moto mdogo, sio kale kamoto kakuzima na kidole cha mguu alafu unapoza kidole. Hapana, huu ni moto ambao ukizima na maji mpaka maji yanawaka. Okay, jamani, kwa wale ambao mnatamani au mngependa kufanyiwa kama kalivyofanyiwa kadogo ketu, karafiki kako, kajirani kako, katoto kenzio, nafasi iko wazi, milango iko wazi. Unawasiliana nasi tu, unawasiliana nami kupitia akaunti yangu ya Burufunzo, akaunti ya kipindi cha Burufunzo. Unaweza ukaandika hapo kwamba ni YouTube account Burufunzo, unaweza ukaandika, lakini pia unaweza ukawasiliana nami moja kwa moja kupitia Facebook. Kwenye Facebook andika Martin Mahimbo, au pia unaweza ukaandika Uncle Martin katika Burufunzo. Pale unaweza ukatiririka unachokitaka. Bwana Uncle Martin, mimi niko sehemu fulani na mimi na birthday, naomba uje ili niweze kushare na wenzangu. Unapata nafasi hiyo wazi wazi. Kwa hiyo ni wewe tu kujiachia. Wazazi jamani, wapeni nafasi watoto, vitu kama hivi. Umeona surprise ile? Hakuna hakuamini, aliweka toa macho tu. Is this Uncle Martin? Okay, basi katika upande wa michezo ndio tumemaliza hivyo, lakini sasa je, katika sehemu ya pili, katika ile sehemu nzuri ambayo wengi huwa mkisikia tu cartoon, hata kama ulikuwa unakunywa chai kikombe unapiga teke unakuja kukaa kuangalia katuni. Basi ndo muda ule wa katuni, burudani za viwango vya juu, na mimi ndo mfalme mwenyewe Big Bone. Ho. Okay, naam, katika katuni yetu ya leo. Je, katika katuni yetu ya leo kuna hadithi gani? Nani katuni ipi kwa siku ya leo? Katuni yetu ya siku ya leo inaenda kwa jina la Sherlock Numio. Sherlock Namio. Naposema Sherlock Namio ni majina ya wahusika wakuu katika hadithi yetu nzuri ambayo ipo katika katuni hii. Hivyo basi, katuni yetu hadithi yake inasema hivi. Hadithi hii kwanza inahusu vinyago. Hivi vinyago ambavyo tunavichukua kama urembo vya simenti vimetengenezwa, vinawekwa sijui kwenye mabustani, kwenye nini, kama mnatembeaga ama barabarani unakuta kuna vinyago sijui twiga, sijui nini. Sasa vile vinyago kumbe ni vinyago ambavyo viko hai. Vile vinyago viko hai, vinaishi kama wanadamu, lakini tu pale unapokiona mwanadamu ndipo kinajiweka kwenye lile pozi ambalo ulikuwa unasema ya hiki ni kinyago. Kama ulikiwekaga hivi basi kitakaa hivyo hivyo. Kila kitakapokuwa kinahisi mwanadamu ananiona kitakaa hivyo. Kwa hiyo katika mazingira ambayo wewe ukioni ndipo kinafanya movement zake. Na hii ndio hadithi iliyomo. Na Numio and Juliet ndio wahusika wakuu zaidi ambao wao familia yao ambao ni hao vinyago wanapotezwa, wanaibiwa, wanatekwa. Numio and Juliet wanaamua kuwatafuta maadui zao ambao wanaijua siri ya kupotea kwa familia zao, kina Juliet yao, familia zao na kina Juliet pamoja na marafiki zao, ili waweze kuitatua kesi hiyo. Je, swali sasa, je, watafanikiwa kuwapata?
Na kama wakifanikiwa, watafanikiwa vipi? Nisiseme mengi sana, twende mwenyewe ukajionee. Sheraknemiu.